Ebana, afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amekuja na ombi kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Katika ombi maalum ambalo Manara amelitoa linaelekea specifically kwa wachezaji wa Simba kuhakikisha wanapata alama tatu mbele ya watani zao wa jadi, yani Dar es Salaam Young Africans. Hebu msikie hapa Manara akituma ombi lake kuelekea kwa nyota wa Simba.
Kwa wachezaji linasemwa neno juu ya wachezaji wa Simba kwamba Yanga wakija kucheza na Simba wanapenda kuwagonga wachezaji wa Simba ni soft. Nyie ni wanaume kamili, mmetoka kucheza Champions League kwenye robo finali na kidogo mlikuwa mwingie nusu finali. Hili neno soft halipendezi. Kugongana kwenye mpira ruksa, gonga na we gonga, si ndio mpira? Isiwe sababu kwamba wachezaji wa Yanga wakija pale wanakuja kugongana sana. Kwa nini hamwezi kugongana? Wakigonga gonga. Isiyo kwamba yani huo ndio udhaifu wa Simba. Yani siku hizi timu ili icheze na Simba ipate matokeo ikawagonge. Gonga na we gonga. Cheza mpira, cheza mpira. Yes. Kwa sababu zinaruhusiwa. Refa akiamua atatoa yellow card huko, atatoa yellow card huko, akitoa red card huko. Hakuna sababu ya kuogopa kugongana, wote wanaume.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara akiwaasa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi. Naamini wamemsikia na pengine tutaenda kushuhudia wakifanyia kazi vitu hivi ambavyo amevizungumza Haji Sunday Manara. Lakini pia kwenye mambo mengine ambayo yanaendelea baada ya Manara kupata fursa ya kuzungumza hivyo, ni kwa upande sasa wa Dar es Salaam Young Africans, nao kupitia afisa habari wake Hassan Bumbul na akapata fursa ya kuelezea kiuhalisia mchezo kwa upande wao ukoje, kama kuna update, injury na vitu vingine vyovyote. Huyu hapa Hassan Bumbul akizungumzia upande wa Yanga.
So far ukiondoa Mapinduzi Balama, wachezaji wengine wote wako sawa sawa. Abdalla Shaibu Ninja amerejea pamoja na Yasini Mustafa. Kwa hiyo sasa wametupa chaguo pana kwenye benchi la ufundi kwenye eneo hilo la ulinzi. Kwa hiyo kwa maana ya training pia tumekamilisha mazoezi jioni ya leo, na baada ya mazoezi ya jioni ya leo tumekaa tumezungumza na wachezaji, sio kama kikao, lakini tumezungumza kuambia ubingwa upo, uko wazi, regardless kwamba wenzetu wana michezo mingi, lakini sisi tunajua namna gani tutachukua ubingwa. Muhimu kwenye kuchukua ubingwa ni kuanza kuchukua pointi tatu walizonazo wao. Kwa hiyo umuhimu wa pointi tatu hizo wachezaji tumewaeleza na wanaojua kwamba hapo ndipo tunapoanza sisi kupindua meza kuelekea kwenye mbio za ubingwa, na hilo linajulikana. Wachezaji wako vizuri, sisi tuko vizuri, mashabiki na wanachama wa Yanga, wapenzi wa mpira wa klabu ya Yanga wako vizuri. Kwa hiyo sapoti yao, dua zao ndo zinahitajika kwa wingi ili kujazia yale maandalizi ambayo sisi kama uongozi tumekwisha yakamilisha. Kwa rekodi, Simba hana rekodi hata moja ambayo anamzidi Yanga katika mechi zote tulizocheza. Tumewafunga sana, tumewafunga magoli mengi. Yaani wao labda sare ndio wamepata tukiwa sawa sawa na wao, sare na kucheza kukutana tumekuwa sawa sawa, lakini kushinda tumeshinda sisi zaidi, kufungwa wamefungwa wao zaidi, magoli mengi tunayo sisi. Kwa kila kitu takwimu zinatubeba sisi Yanga. Kwa hiyo wao huwa wanajipa tu hizo confidence ambazo mara nyingi tumekuwa tukiona wanajipa confidence kwa ajili tu ya kusherehesha kama hivi watu waende wakawashangilie. Na tumeendelea kuwazidi kwa rekodi hivyo hivyo mpaka kesho tunapokwenda kuandikisha rekodi nyingine zaidi ya kuwazidi.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.